Cannot just create our own ways.
Hatuwezi tu kujitungia njia zetu kipekee.
Because if we create our own ways,
Kama tunajitungia njia zetu, hatutafika kwa Bwana.
we shall not reach the Lord. I want to tell you this.
Nataka niwaambie hivi.
You see, the sun is here. The sun.
Mnaona jua iko hapa.
If you can follow this light,
Kama unafuatilia ile mwangaza,
you follow it in the way where it is coming from.
kama unafuatilia hii mwangaza sasa hii unaifuatilia mpaka kwenye inatokea, utafika kujua,
You will reach the sun. Yes, you will reach the sun.
utafikia kujua.
That's why we also need to follow God's way
Njoo maana inaomba na sisi tufuatilie Mungu katika njia yake,
so that we can reach Him.
na ndio maana tutamfikia.
But if we create our own way, we cannot reach Him.
Sasa tukitunga njia zetu za kipekee, hatutamfikia Mungu.
So we continue reading here.
Sasa tunaendelea kusoma shairi ya 3.
Verse 3. Call unto me,
Uniite nami nitakujibu, nami nitakuonyesha mambo makubwa,
and I will answer thee, and show thee great and mighty things
na nitakuonyesha mambo makubwa
which thou knowest not.
yaliyo magumu usiyoyajua. Amen. Amen.
Let the name of the Lord be praised.
Acha jina la Bwana litukuzwe.
When we pray, when we call Him,
Wakati tunamuita yeye,
when we start, when we sing Him,
wakati tunamuhitaji,
He will answer us.
anapaswa akatujibu.
He will answer us.
Amen. Anapaswa akatujibu.
That's why those brothers who are being misled, who are going wrongly,
Ndio maana wadugu wanaenda munjia mbaya.
that means that they don't call Him.
Ndio inaonyesha kwamba habamuitaki.
They don't call Him.
Habamuitaki.
They do according to their own heart
Wao wanafuatilia kubyenye biko muroho zao na kumafikiri yao, na wanaendelea vile,
and their own minds, and they move like that. And they think that they are calling God, but they don't do it.
na wanafikiria kwamba wanaita Mungu, na hawezi kufanya ile.
Let me tell you the one thing.
Acha niwaambie kitu kimoja.
Our brother Cornelius,
Wandugu zetu Kosa Kornelio
he prayed to God.
walikuwa naomba Mungu.
He was a Gentile.
Walikuwa watu wa mataifa.
And then
Tena
God had not yet started his way to the Gentiles.
na Mungu alikuwa hayaanza njia yake na wa mataifa.
And Cornelius,
Sasa Kornelio
he was praying and praying and doing good things and loving everyone, and his heart was pure.
alikuwa naomba, anaomba na anafanya vitu vizuri, na anapenda kila mtu, na roho yake ilikuwa safi.
And then one time, God answered his prayer.
Lakini siku moja Mungu akamjibu maombi yake, na akamtumia malaika,
And he sent an angel. And the angel told him that your prayers are heard in heaven.
na malaika akamwambia eti maombi yako imefika mbinguni.
Then that you send to a man called Simon Peter,
Tena sasa nitakutumia mtu anaitwa Simon Peter,
and then he will tell you what you are supposed to do.
yeye ndiye atakwambia chenye unapaswa kufanya.
You see, the angel of the Lord, the angel from God, knows someone who is working for God here on earth.
Mnaona malaika wa Mungu, malaika wa Bwana anajua mwenye anatumikia Mungu katika mapenzi yake hapa duniani.
The angel did not tell Cornelius what to do.
Malaika hakuambia Kornelio cha kufanya,
But there was someone to tell Cornelius what to do.
lakini kulikuwa kunapatikana mtu mmoja mwenye anapaswa kuambia Kornelio cha kufanya.
The angels help us in some kind of works,
Malaika wako pale juu ya kazi fulani,
but there are other angels who are of earth.
lakini wa malaika wengine bengine wako pamoja na sisi.
And those angels, God works through them, and they are human beings
Ndio wale wa malaika Mungu anatumikia kuwapitia, tena ni wanadamu.
as we are.
Njo bashie
The angel, the word angel, the word angel, neno malaika, means a messenger.
wa malaika. Wa malaika, wa malaika, neno malaika inamaanisha mjumbe.
So the angel who was sent from heaven
Sasa malaika mwenye alitumwa kutoka mbinguni
knew Peter that is there,
alikuwa anajua ya kwamba Peter iko mahali fulani,
and he is the one to preach the word of salvation.
na yeye ndio iko na ubiri neno la wokovu.
And then if you pray,
Na pale wakati unapoomba
God will reveal to you who is supposed to take the word of the Lord today.
Mungu atakufunulia. Na atakufunulia mwenyewe anapaswa kamata neno la siku, neno la wakati.
Who is preaching the message today.
Na nani iko na ubiri ujumbe kwa leo.
Because if you don't pray to God,
Kwa sababu kama uombe Mungu hawezi pata ufunuo.
you cannot get a revelation. That's why here it says that call me and I will answer thee
Ndio maana hapa inasemeka, uniite nami nitakujibu,
and show you the great and mighty things
nami nitakuonyesha mambo makubwa
which thou knowest not.
yaliyo magumu usiyoyajua.
They are great. They are hard to understand.
Ni makubwa.
They are hard to understand.
Iko nguvu kusikia.
To hear that Brother Branham died
Iko nguvu kusikia ya kwamba kusikia Branham alishaka kufa,
and then God got another man
eti na Mungu amekamata tena mwingine mwanaume,
and then used him to take the message.
eti Mungu anamtumikisha aendelee na ujumbe.
It's very, very hard.
Iko ngumu sana.
It's very hard.
Iko ngumu sana.
It's the hardest thing.
Iko kitu kigumu.
Brothers and sisters, people have believed the past.
Ndugu na wadada, watu wanaamini vyenyewe vilipitaka.
Someone you can hear someone.
Unaweza sikia mtu moya,
Oh, Jeremiah was a good prophet.
Yeremia alikuwa kama nabii mzuri.
Oh, Isaiah was a good prophet.
Isaya alikuwa kama mtu mzuri.
Oh, Moses was a good prophet.
Musa alikuwa kama mtu mzuri.
Oh, and the prophet so, so and so.
Na ule na ule nabii alikuwa mtu mzuri.
But when you tell him that today in this age
Lakini wakati unamwambia eti ya kwamba leo kwa hii wakati
that God sent a prophet, he will not accept.
Mungu ametuma nabii tena, hataitika.
He will not accept.
Hataitika.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
It's because always the people, they see the past and they see the future.
Kwa sababu kila mara watu wanaangalia iliyopita na wanaangalia itakayokuja.
They don't know what God is doing in that time.
Hawataelewa Mungu yuko anafanya kwa wakati huo.
That's why we have to take care.
Ndio maana inaomba tunafanya angalisho.
We have to pay attention.
Inaomba tuwafanye angalisho sana.
Because we may remain in the past.
Kwa sababu banakumbuka iliyopita, tunaweza kumbuka iliyopita,
We may remain. But if we are not partakers of what is happening,
lakini kama tuchukue nafasi kwenye viko vinapitika kwa leo,
that means that we lost the way.
inamaanisha tumepoteza njia.
God at a time,
Mungu yuko na wakati,
in every time, God had someone
kwa kila wakati Mungu anakuwa na mtu
whom he uses.
ambaye anatumikishaka.
He does not use a group.
Mungu atumikishake kikundi.
Two heads,
Roho mbili, vichwa mbili na mafikiri mawili.
two heads, two minds. God has never had a body with two heads.
Mungu hayawahi kukuwa na vichwa mbili.
God has only one.
Mungu yuko na kichwa moja tu.
Amen. Really?
Ni kweli?
Is everyone understanding?
Kila mtu anasikia ile.
And the way God works with the prophets,
Na njia ambayo Mungu anatumika pamoja na nabii,
na manabii,
na manabii,
there is also another way which how God works with apostles.
kuna njia nyingine ambayo Mungu anatumika pamoja na mitume.
Now, a prophet can prophesy something
Sasa nabii anaweza kutabiri kitu fulani
in present,
kwa wakati ule ule. Sasa pale
as if it is happening there and then,
anaonyesha kwamba iko inatimika pale,
and it will spend like 700 years.
na japo itabidi miaka 7 kusudi itimie.
700 years.
Miaka 700 kusudi itimie.
And yet the prophet has said that we have got a son.
Ndio maana nabii alisema tumepata mwana
And he will be called this and this and this and this.
ataitwa hivi na hivi na hivi na hivi.
But then, around above 700 years,
Lakini sasa lakini kisha nyuma miaka 700
that's when that son came.
ndio mwana kaonekana.
But the people who were there,
Lakini wenye walikuwa pale sasa iko na tabiri,
they could get confusion.
bangekuwa mumvurungano
If they could not get a revelation
kama bakupata ufunuo,
Ndio.
that this is the prophecy,
bangesema hii ni unabii,
they could start misinterpreting that.
bangeanza sasa kutafsiri ile unabii.
That son is Isaiah,
Bangeanza kusema ule mwana ni Isaya, au ni mwingine pia, lakini hapana.
or is he someone else? But no, it took 700 years
Lakini ile unabii kamataka miaka 700
to get fulfilled.
kusudi iweze kutimia.
You see how God works with the prophets?
Unaona vile Mungu anatumikaka na manabii.
But when it reaches the apostles,
Sasa inavyohusu mtume,
the apostles get what the prophet says
watume, mitume wanakamata vyenyewe na manabii walikamataka
and put it in their order
na wanavitia katika utaratibu.
so that people can understand their fulfillment.
Sasa taifa inaweza sikia sasa utimilifu ya ile unabii.
That's how God works.
Amen.
Ndio vile Mungu anatumikaka.
Amen. Amen.
And some people were asking
Na kuna watu wanauliza
that, so how is it?
sasa, wanauliza hii ni nini?
How can there be another man?
Namna gani kunaweza kuwa tena mtu mwingine nyuma ya Branham?
That's a question.
Ile njoo ulizo.
That's a very big question.
Ni ulizo kubwa.
And then that's why we read this scripture in Jeremiah,
Njoo maana tunasoma hii andiko katika Yeremia.
that it is a great and hardest thing.
Iko kitu kikubwa sana.
So, brothers and sisters,
Sasa ndugu na wadada,
we can see here
tunaweza angalia hapa.
how these ages.
Choki zie.
Yes, we can. I don't know. This book has all the drawing.
Sijui kama hii kitabu kiko na ile picha.
Oh, yeah, it's there.
Iko hapa.
Oh, wait, wait, wait. Everyone knows this?
Kila mtu anajua hii kitu.
Everyone knows this.
Kila mtu anajua ile kitu.
So here we can draw here like we are not good in drawing.
Tunaweza chapa hapa, hatuko wachapaji wazuri,
But we shall just only draw. We can say just Ephesians.
lakini tunaweza jaribu. Tunaandika Efeso,
Amen.
Then we write Smyrna
tena tunaandika Smurna pale
Amen. Baba.
and the rest.
na inayobaki vile mnaijua.
So the age of Ephesians
Sasa miaka ya kizazi cha Efeso,
started from 53
kizazi ya Efeso ilianza mu mwaka 53
and reached 170.
ikafika mu miaka 117.
Who knows? Who can calculate for us?
Nani njoo atatufanyizia, akawa anatufanyizia hesabu tulikuwa tunaona ni miaka ngapi ilipita.
So that you can know how much time it lasted.
Tutakuwa tunajua ni miaka ngapi ilifanya.
And then we shall see how, so that you can know that even in Ephesus, Paul was not alone.
Tutakuwa tunajua kwamba hata na kizazi cha Efeso Paulo hakukuwa mwenyewe.
Paul died, and then John came
Paulo alikufa kisha na Yohana akatokea nyuma.
and continued with the same age.
Akatokea mwa ile ile kizazi kimoja.
This is what? When you remove this from this,
Yes, 117.
117. Okay. Yes. So that's to say, this Ephesian church age,
Ile ni kusema ile kizazi cha Efeso
it lasted 117 years.
kiliishi miaka 117.
So who can live that years?
Nani mtu anaweza ishi ile miaka?
And still preaching?
Na anaendelea kuhubiri?
Who?
Nani?
Who?
Nani?
Hakuna baba.
It cannot happen.
Haiwezi tokea, haiwezi kuwa.
So when Paul died,
Wakati Paulo alikufa,
John came in.
Yohane akatokea.
But when God was revealing was opening it to Brother Branham,
Lakini wakati Mungu alikuwa anamfungulia ndugu Branham hii,
God showed him one messenger.
Mungu alimuonesha Branham tu mjumbe moja.
Amen.
And the messenger was Paul.
Na mjumbe alikuwa ni Paulo.
But then in that age, Paul died.
Lakini katika kizazi kile Paulo alikufa,
God got John.
Amen.
Mungu akaleta Yohana.
Then let's go to the second age.
Amen.
Acha tuende kwa kizazi cha pili.
Ai. Amen.
It started from 170
Kizazi kile kilianza mu 117
reaching to 100 to 300 to 312.
kikafika mu 312.
Make the calculation, we see how many ages. How many years there?
Tufanye calculatrice tuone kilifanya miaka ngapi. 142. 42.
142.
Miaka 142.
Who can live those years?
Kizazi kile kiliishi miaka 142. Nani njoo anaweza ishi ile miaka?
Hakuna.
So the end of that age is Irenaeus.
Asante Baba.
Nabii wa kile kizazi alikuwa ni Irene.
But there were other men who had to wake up
Lakini mwa ile kizazi kukatokea tena watu wengine
Ehe.
to continue with the age when Irenaeus has to when he died.
ambao waliendelea na kizazi wakati Irene alikuwa amekwisha kukufa.
If we continue
Baba.
Kama unaendelea unaendelea
Merci Seigneur.
to other ages all,
kwa ajili ya vizazi vingine,
Amen.
you will find others lived were like 317.
Eh.
utakutana kuna kizazi kiliishi miaka 317.
Eh.
Then if we go direct to our age.
Sasa kama tunaenda pale pale kwa kizazi chetu cha Laodikia,
It started in
Merci Seigneur Jésus.
1906.
Merci.
kinaanza na 1906
Merci Seigneur.
So until today.
Aïe.
mpaka leo hii 2023.
Sasa, you can calculate and see how many years.
Sasa tuangalie kizazi chetu kinaishi miaka ngapi
Until today.
mpaka leo hii.
Yes, yes. Amina. Amen. Amen.
Kinafanya 117.
117. Unaona vinaenda fanana na huko. It is going to be like this.
Ehe.
Kinaenda fanana na kile cha Waefeso kule
In the beginning.
Yes.
kumwanzo.
You see?
Amina. Amen.
You see?
Amen.
We are reaching the end.
Tunafika kumwanzo, tunafika kumwisho.
We are reaching the end. That's why you have to take care.
Ndio maana naomba tunafanya angalisho.
Yes.
You have to pay attention.
Naomba tufanye angalisho.
So that you don't miss the rapture. So that you don't miss the rapture.
Ndio maana usikose kwa levema kunyakuo.
Amina.
So Brother Branham never lived these years.
Branham hayawahi kuishi hii miaka.
Brother Branham lived just a few years.
Branham aliishi tu miaka kidogo,
And then he had to die.
tena pale akakufa.
So, how could the work of God continue?
Sasa namna gani kazi ya Mungu itaendelea? Ingepaswa namna gani?
How? How? If you see people being misled,
Kama unaona watu wengi wanapotea,
it's because they never recognize this secret.
ni kwa sababu hawakujua siri hii.
They do not recognize this secret.
Hawakujua siri hii.
Vraiment.
Oh.
Let me read the prophet,
Amina.
Acha niwasomee nabii
Ingo.
what he says.
chenye anasema,
Ingo.
And then may the Lord really reveal, bless you, bless you.
lakini kabisa Mungu awabariki.
Amen.
Here we can read in a book
Hapa tunaweza kusoma katika kitabu kimoja cha nabii
called,
ambacho kinaitwa
oh, let God help us.
Mungu atusaidie.
Amen.
Let God help us.
Acha Mungu atusaidie.
The book called The Spirit of Truth.
Kitabu kinaitwa Roho wa Kweli.
Amen.
It was preached in 1963.
Ilihubiriwa mwaka
63.
1963
January
mwezi ya kwanza,
18th. 18th.
tarehe 18.
He says,
Inasemeka,
maybe you can read and I will translate.
anasema nisome, yeye atatafsiri. And one of the great problems.